Azizi.
Naam kaka.
Unatakiwa ufanye kama nilivyokuagiza.
Sawa, haina shida kaka.
Inatakiwa uanike hayo mahindi na upike chakula kingi.
Haina shida kaka.
Maana mimi nitawahi kurudi.
Sawa.
Naenda shamba kulipasua lile gogo lililoangukia pale shambani.
Haina shida kaka.
Sawa.
Sawa, nitaanika.
Haya.
Azizi. Nimefuata roho yako.
Nisamee.
Nimefuata roho yako.
Nisamee.
Himaya ya Dikulo.
Utawala Magoma.
Haya shoga yetu, sisi tunaenda kuchota maji.
Sawa, mimi ngoja niendelee kufanya kazi hapa, tutaonana baadaye.
Wewe sawa, poa, baadaye.
Aisha, tunakukuta.
Eh.
Sikilizeni. Azizi.
Azizi?
Azizi kachukuliwa.
Kachukuliwa?
Ndio.
Hebu nisikilize. Kachukuliwaje kwa mfano?
Na mkuu wa himaya kauliwa.
Kwani huyu mwenye himaya hii anatafuta nini sisi wanakijiji kimfano? Kwa sababu juzi juzi tu hapa kafanya tena tukio la ule mama. Sasa hivi tena anamuua huyo Azizi, kamkosea nini kimfano jamani? Au si anatokea nini kwenye hichi kijiji?
Huwezi kujua kitu anachotaka.
Sikiliza nikwambie. Una uhakika na hicho unachokizungumza?
Nina uhakika nacho. Ndio maana nimewaambia. Kwa jimi nilikuwa natoka kwenye machakachaka yangu. Namkuta pale Azizi na nani? Na mkuu wa himaya. Ina maana anamuua.
Sasa kilichobaki hapa, twendeni huko huko tukaangalie.
Twendeni. Twendeni mkaone.
Twende.
Alikuwepo hapa.
Hapa?
Hapa.
Yuko wapi hapa? Hayupo. Wewe.
Wewe mwongo eh? Wewe.
Alikuwepo hapa.
Yuko wapi?
Wewe vipi?
Azizi.
Naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize. Sioni maana ya nyie kulia. Ningependa kila mmoja atawanyike.
Hivi wewe ni mchawi nini?
Nimeshazungumza.
Sisi tumetoka huko tumekuja hapa tunalia kwa sababu ya mdogo wako kafa unatufukuza.
Nimeshazungumza. Naomba muondoke.
Hivi nyinyi mnamuelewa
kweli?
Naomba muondoke.
Hivi wewe unasemaje wewe?
Sitaki ubishi.
Wewe una uchungu na mdogo wako au?
Nimeshasema.
Tuondoke. Tuondoke. Mdogo wake mwenyewe.
Himaya ya Dikulo. Himaya ya Dikulo. Wewe ni nani? Na kwa nini umevaa hivi?
Kijana, wewe hauogopi? Unakitaka au kitaki? Nakuuliza, unakitaka au kitaki?
Maana katika himaya hii hatakiwi mtu kuvaa nguo kama hivi.
Takiwa uvae kitenge, halafu huku juu hauruhusiwi kuvaa hizo tisheti na viatu pia. Wewe ni nani? Inaonekana unaupinga utawala wa Magoma.
Naomba unisikilize kwa makini. Shida sikuitikia salamu yako, ila muhimu kwa sasa naomba nikuagize taarifa hizi. Nenda kamfikishie huyu unayemwita mkuu wako wa hii himaya. Nenda kamwambie Jilambe amesema anatoa masaa 24, anamhitaji mdogo wake nyumbani. Hivyo kama yatapita masaa hayo sijaiona sura mdogo wangu nyumbani, basi ardhi hii itakuwa haki yake.
Himaya hii ya Likulo, naona mizimu sasa imeitika vizuri, naona kazi inaenda vizuri sana. Sasa mwaka huu wataisoma namba, watasujudu tena, watasujudu kanisani na si msikitini. Mimi ndio Magoma. Mizimu imelizia vizuri kabisa, naona kazi inavyoenda sawa. Mwaka huu watakuwa kama watu wa Disanga walokula uyoga usioeleweka na kulegea, watalegea lege lege. Mimi ndio Magoma, nitafanya kazi yangu kwa uweledi na umakini kabisa. Nitakuwa mkuu nisiyepingika katika hii himaya.
Nilikuwa naenda kwake, lakini kwa sasa siwezi kufika na kuagiza mfikishie ujumbe huo. Mimi narudi.